Ni mmojawapo wa viongozi ambao wamechaguliwa ama wabunge ambao wamechaguliwa katika chaguzi ndogo ambazo zimetekelezwa katika taifa hili la Kenya, akila kiapo cha kazi akiwa na matumaini ya kwamba atakuwa akitumikia wananchi wa Malava, na zaidi kwa kile anasema ni kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja wanatembea kuhakikisha kwamba taifa, sio taifa tu bali eneo bunge la Malava linanawiri. Kumbuka anachukua nafasi hii kutoka kwa mmoja ambao ni viongozi ambao walikuwa wapiga kazi na wachapakazi katika eneo bunge la Malava, anafahamika kama marehemu Malulu Injendi. Lakini zaidi nasema nafasi hii wakati ya kila kiapo cha kazi ni kwamba kuhakikisha kwamba watu wa Malava wanasema na wanapata yaliyo bora zaidi kwa wakati ambao umesalia wa miaka 2.5. Karibu sana studioni mara tena mheshimiwa. Nitaanza kwa kuuliza, kivumbi cha uchaguzi huu kilikuja na mengi, pamoja na vurugu, pamoja na cheche za maneno. Tupeleke katika uchaguzi huu. Kwa wakati mmoja ulihisi ni kama inakuwa moto zaidi?
Unajua ukienda kwa uchaguzi ni mashindano,
Yes.
na inaweza kuwa mashindano ile yenye iko na wepesi, inaweza kuwa mashindano ambayo iko na misisimuko, lakini ni kulingana na wale wanawania nafasi, kwa sababu kama wale wanawania nafasi wakikucha na vishindo, wafuasi wao pia watafata hiyo mwelekeo. Lakini kwa mimi Malava, niliangalia nikaona kwamba mimi kama kiongozi na nataka kuongoza watu, hao ndio matajiri wangu, na kwa sababu hawa ni matajiri wangu, kuna vile unaomba kazi, kwa sababu ukienda kuomba kazi lazima ujieleze, na kuna yale wanaangalia ndio wakupatie hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nilichukua tabia ile ya unyenyekevu, nikasema kwa sababu si mara ya kwanza mimi kuwa kwa kura. 2017 nilichaguliwa kama MCA, 2022 nimerudi nikachaguliwa kama MCA, na kutoka huku nyuma sijawahi toa vurugu yoyote, kutoka huku nyuma sijawahi tusiana na mtu yoyote, na ni kama promotion walikuwa wanataka kukunipatia.
Kukupa.
So nikasema wataangalia maneno matatu. Kitu ya kwanza, hii ni kazi naomba, lazima ninyenyekee kwa huyu tajiri wangu mwenye anataka kuniandika. Aangalie unyenyekevu wangu wa kuomba, itanisaidia kuchaguliwa kwa urahisi. Kitu ya pili, kwa sababu nimekuwa MCA mara ya pili, nikasema wataangalia historia yangu na kuchapa kazi, itanipatia nafasi ya kuwa kiongozi wao. Na ya mwisho nikasema ya kwamba hawa ni watu nawatembelea, niwasikize yale matakwa wako nayo, ile shida wako nayo, ama kwa nini wanataka uongozi, na mimi niwaeleze kwa nini nataka kuwaongoza. Na wakucha na kitu moja ya kusema kwamba maono yangu kama itaambatana na maono yao, kwamba wakiniandika hii kazi, maisha yao na yangu yatakuwa mzuri kuliko vile ilikuwa jana. Basi tutasonga nao mbele. Na nikaenda na agenda, nikaenda na manifesto.
Tofauti na ilivyoshuhudiwa katika maeneo mengine, hili ni eneo ambalo kwa lugha ya Kizungu wanasema hotly contested, ama kinyang'anyiro kilikuwa kikali zaidi, ila pia wanataja kwamba ulisaidiwa pakubwa na serikali.
Yes, yes. Yeah. Kweli. Kuna ile statement kila mtu anasema nilisaidiwa na serikali. Chama tawala cha UDA, nimesema chama tawala ni chama cha serikali. Na mwenye party leader, kiongozi wa chama ni president. Ndio maana wananiweka hapo. Na lazima tungekuwa na muwaniaji wa kiti kutoka kwa hiyo chama. Hata kama singekuwa mimi, angekuwa mtu mwingine. Na hata huyu mwenzangu mwenye tunapambana na yeye wakati huu 2022, yeye ndiye alikuwa wa UDA. Kwa hiyo mimi kuwa kwa chama cha UDA ambacho kinahusiana na serikali, sioni kama kuna makosa. Na tena tukienda kwa kinyang'anyiro chochote, hata kama ni mpira, lazima kila mtu anakuja na timu yake. Hawa wanajiita upinzani kwa sababu mimi wananiita serikali, sikatai.
Ni kwa sababu wao timu yao inaitwa upinzani, na mimi mrengo yangu inaitwa serikali, kwa sababu sio mwenyekiti, kiongozi wa chama changu ni rais.
Ilikuwa inaitwa serikali.
Sasa ndio maana nataka kukueleza pia kidogo. Wao walikuja na timu yao line up. Line up yao ilikuwa na watu wa upinzani kama wakina Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Chifu Whip wetu wa Kakamega Khalwale, wakina Eugene Wamalwa. Hiyo ni line up yao inasomwa. Na yule mchezaji unaleta, bora awe mchezaji mzuri wa kukusaidia upate ushindi. Upande huu wangu kuna wale wanatajwa sana, wakina wale president, wakina wale Mudavadi, wakina wale Faruk. Hawangekosa kukuja kusaidia chama.
Umemtaja Faruki kanikumbusha kwamba
Ndio nilijua tu utakuja pale kwa sababu yeye ndiye alionekana sana. Kunaweza kuwa na timu inacheza na tukuwa na mchezaji kama upande hii wangu, sikatai, alikuwa mchezaji hatari. Na
Anasema mpaka ilifikia wakati mkawa you are going door to door kutafuta hizi kura.
sasa ukitaka hata ukiwa kwa kiwanja uking'ang'ana na mpira, utachenga ufike kwa goal. Na unaweza chenga ufike 18 na upike shoot na ingie. Kwa hivyo sisi tulichenga mpaka kwa goal. Na upande hii kulikuwa na wachezaji hata hatari sana. Wa miaka mingi wa uzoefu wa kisiasa, wakina Khalwale. Kalonzo Musyoka amekuwa vice president. Amekuwa deputy president. Ukiangalia Mheshimiwa Gachagua amekuwa deputy president. Kwa hivyo ni wachezaji na walikuja ground.
Unaamini sio kusaidiwa tu, you were able.
Sio kusaidiwa. Kitu ya kwanza wacha nikwambie Liz. Watu wanasahau kwamba mimi nimekuwa MCA 2017 na nikaenda kwa bunge la Kakamega la county nikakuwa kiongozi wa wachache.
Wachache.
Nimerudi tena 2022 tena nikachaguliwa kwa West Kabras Ward, ward ya West Kabras. Tena nikaenda kwa bunge kaunti ya Kakamega tena nikakuwa kiongozi wa wachache.
Wachache.
Kwa hivyo niko na uzoefu. In fact nilikuwa naambia watu wa Malava kwamba angalieni experience, msiangalie experiment. Kwa hivyo nilichangia, na pia kitu yenye ilifanya mimi nikapatiwa kura na wananchi wa Malava, mimi nilikuwa naenda na manifesto, nilikuwa naenda na agenda. Ninaweza kukuambia kwamba mimi nimemaliza siasa ya Malava, wamepiga kura kama sijataja mpinzani mwenye niko na yeye. Ni kitu ya ajabu sana. Hakuna siku nimemtusi na hakuna siku nimetoa hata propaganda kwake. Kwa sababu mimi nilisema ukienda kutongoza msichana, huwezi sema mambo ya mwanaume mwingine, kijana mwingine.
Unauza wewe.
Unasema yako. Kwa hivyo ukitaja huyo mwingine msichana atasema huyo ni nani? Na ndio maana nilikuwa naambia wapiga kura kwamba mimi ninataka mniandike. Hata wewe ukikuja kuandikwa hapa Kazi TV47, ulikuja ukakaa hapa peke yako, maybe uliletwa na watu wengine wa kukupatia morale. Lakini wakati uliingia yes, kwa ndio ulikuwa na
Kwa interview unakuwa peke yako. Umesema ulikuwa unauza sera.
unasema yako.
Umelizungumzia hilo swala la wale ambao walikuwa na wa flag each team, na ikanikumbusha siasa ambazo zilitokea pale, siasa za Tawe ambaye ninatembea na mrengo huo wa upinzani, na pia kuna siasa za hawa ambao walikuwa upande wako, Spika Moses Wetangula, Musalia Mudavadi mkuu wa mawaziri, na pia mawaziri wenye mamlaka makuu, na kulikuwepo pia Rais William Ruto kupitia msaidizi wake, na wakawa wakisema ushawishi.
Yes. Yes. Yes.
Sijui wewe umetoka kule, umesema umecheza zaidi siasa za huko, ushawishi wa hawa wawili Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi, walisema ulikwisha Tawe.
Kuna kitu moja pia upande wa upinzani nataka kuwafunza kitu kidogo. Wakati tulikuwa tunang'ang'ana na kura ya Malava, tulikuwa tunatafuta mbunge wa Malava. Hatukuwa tunaongea mambo ya 2027. Na mimi hakuna wakati nilitaja Ruto second term. Mimi nilikuwa nasema tutafute mbunge wa Malava.
Mama Lava.
Wao walikuwa wanakuja wana confuse, wanachanganya wananchi. Badala ya kusema kwamba watawaletea maji, watawaletea stima, watawaletea mambo ya masomo vizuri, walikuwa wanasema mambo ya term, ya Tawe, mambo ya one term. Wana confuse kwamba Ni kama watu wanataka kuchagua president. Na mimi nikawapata pale nikasema kitambo waanze kuongea mambo ya president, kufikia pale mimi natafuta kura ya mbunge wa Malava na nasema mimi ndio naweza na mkinipatia nafasi na ajenda yangu ni maji. Walikuwa wanasahau wanaongea mambo ya one term mpaka mkutano yao inaisha, na mimi nikianza ninaanza na kusema kwamba kitu ya kwanza nanyenyekea, kitu ya pili ajenda yangu ni barabara, ajenda yangu ni maji, ajenda yangu ni mama wajane. Ulikuwa nasikia naambia wamama mimi ndio nitakuwa bwana yenu, kuonyesha kwamba wao hawana mabwana na wanadharauliwa. Sasa kama mimi kiongozi nitaleta kila mtu kwa meza. Ikiwa huyo mama hana bwana, nitawaleta pamoja. Ninafanya kwa Kiingereza kitu inaitwa I will empower them, wachukuse wenyewe waende. Ukiangalia upande hii hakuna mtu aliongea kitu hata kwa mama wajane. Hakuna mtu aliongea kwa kitu yoyote kuhusu walemavu. Hakuna mtu aliongea kuhusu hata miwa. Wao walikuwa wanasema tu SHA, wanasema kitu ati two term hapana, wanasema one term Ruto. Mimi nasema saa hii si uchaguzi wa president, ni uchaguzi wa mbunge wa Malava. Kwa hivyo mimi ile kitu iliniuza ni agenda. Wao walikuwa na matusi pia.
Wanasema pesa zilimwagwa kumwagwa katika uchaguzi huu, mpaka wengine walikuwa wanapelekewa kwa nyumba ndani, unaambiwa chukua asona serikali, na wanaamini ndio sababu kuu. Sio mara moja au mbili umesikia Seth Panyako ambaye alikuwa mpinzani wako wa karibu akisema hili kwamba pesa zilimwagwa zilikuwa zaidi na pia vurugu zilichangia yeye kutopata nafasi hii.
Ukishindwa kura, hata awe nani, kuna wale wachache wanaweza itikia wameshindwa kihalali, na kushindwa sio kitu rahisi. Wakishindwa kura, mtu yote akishindwa kura lazima anakuja na huwezi kosa excuse. Mambo ya kusema kwamba watu walikuwa wanapeana pesa, sheria iko, kwa Kiingereza wanaita evidence. Inaitwa nini? Ushahidi.
Ushahidi.
Kama ushahidi huko, mimi tangu aanze kusema pesa ilikuwa inapeana, hakuna ile inaitwa video inaonyesha tu mahali popote mtu anapeana pesa. Na hakuna mtu alisema hata mimi kama Ndakwa nilipeana pesa. Kitu ya pili, hizi evidence ya kusema kwamba serikali ilifanya 1 2 3 4 ndio nikashinda kura, mimi mwenyewe sijaona. Na kama iko, wanaweza enda kotini na walete, na kesi inaweza angaliwa na waone kweli hii upande hii ya serikali inajiita ilifanya nini, ilikuwa na inaitwa malpractices.
Mbaleti.
Ilifanya malpractices na wachukuliwa hatua.
Umezungumzia hilo na ikanikumbusha pia Seth Panyako ambaye alikuwa mshindani wako wa karibu, anasema kwamba he is the people's MP. Wewe ni sawa ulipitia kulingana na yeye na ukapita na sasa wewe ni mbunge, lakini yeye hivi karibuni atakuwa akiapisha kama people's MP.
Kuna kuapisha sio shida. Hapa wewe ukitaka kwenda kwa bunge unaambia watu kwamba unataka kwenda kudunga sheria. Unataka kuwakilisha na uwe mtu wa kudunga sheria na kuwafanyia kazi ya uchunguzi.
Kutunga sheria. Kazi.
Sasa hapa wewe hauchapitishwa kisheria na IEBC kusema kwamba ni wewe. Kitu ya kwanza ndio hiyo. IEBC haijasema ni wewe, na hujapatiwa cheti cha kusema kwamba wewe ndio umepatiwa nafasi kulingana na yale matokeo yametangazwa. Na ulikuwa unaambia wananchi wenye unataka wakupatie kura kwamba wewe unatii sheria na unaenda kudunga sheria na kusaidia wananchi kuwatungia sheria yenye inaweza walinda kwa uzuri. Sasa saa hii ukisema wewe unataka kwenda kuapishwa, unaweza apishwa mara 20, maapisho mara 10, but what example are you giving as a leader? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Uongozi sio kusimama juu useme una nguvu ya kelele. Uongozi sio kusimama mahali useme una kifua. Uongozi sio matusi. Uongozi ni kielelezo kwa jamii kwamba ukipata nafasi hivi ndio nitaongoza. Lakini kama hujapata nafasi unaanza kuambia watu inaweza kuwa hivi, you are not a role model. Kwa sababu ukienda kujiapisha, ukienda useme wewe ni people's what, and then after that na hujapatiwa na hiyo cheti kihalali, wewe sio wewe. So ni nini
Lakini wewe unasema hauna kisasi na yeye.
kura ukishindwa? Mimi nilikuwa nimemwambia, na mimi hata nimekuambia tangu nianze kupambana na mwenzangu, Hakuna siku nilimtaja kwa mdomo yangu, hakuna siku nilimtusi, na hakuna siku nilipikana na yeye. Hata yeye ukimwambia tangu tuanze siasa, tuanze mara ya kwanza mpaka mwisho, hatujakutana na yeye na sikumtafuta mahali popote. Hiyo inaonyesha kwamba ukomavu wa kisiasa na kiongozi mwenye ana put interest ya wananchi mbele. Na ninasema ya kwamba nikipata hii nafasi kupitia kwa kura yenu, nitasema asante na nitaongoza kikamilifu kulingana na ajenda na shida zenu, niende nisuluhishe nikiwa bungeni. Na kama sitapata, sitawaweka kwa ile hali ya msiasa kila siku, sitaweka katika hali ya kutusiana. Lazima hata mimi ningeshindwa, ningeleta maridhiano, niseme mwenzangu asante, umeshinda. Statement inatoka kwa wananchi. Mimi kama kiongozi, interest ilikuwa ni kwamba niongoze hao wananchi, lakini kwa vile wamesema ni wewe, salamu ndio hii. Siku ingine Mungu ananipatia nafasi, nitafanya nini?
Utaongoza.
Nitasimama. Mwenzangu alisimama 2017, hakufanikiwa. Hakuna kitu ilimpinga kurudi 2022. Alirudi, hakufanikiwa. Amekuja tena 2025, ameng'ang'ana tena, hakufanikiwa. Huo sio mwisho. Huo sio mwisho. Unaweza tena kuja hata 2027 iko hapa. Sijakataa na sisemi ati asisimame. 2027 ikikuja anakuja kusimama na tunasonga mbele. Lakini ile kitu ya kusema lazima ukue wewe, lazima ukue wewe na wananchi wameamua, hiyo sio uongozi bora.
Wanasema ushawishi wa Kenya Kwanza, na ninajua upo ndani ya Kenya Kwanza na UDA, na haswa ushawishi wa hawa vigogo wawili Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi katika eneo lile la magharibi umekwisha. Wewe kama mtu ambaye umekuwa ground kama MCA na sasa kama mbunge, ni kitu ambacho unakiona kwa namna gani? Kuna ukweli?
Kuna kitu moja kama utaniruhusu, nikuongeleshe kwa Kiingereza statement moja.
Please do.
Leadership is nurtured. Leadership is respected. And leadership is protected. Hawa vigoko unasema wanaweza kuwa sio wazuri, lakini wao ndio tuko nao kwa upeo wa juu kwa serikali. Ukitoa hao sahi kwa serikali sahi, hatuna mtu yoyote tunajivunia hapo mbele. Na itachukua sisi muda mrefu sana kukuwa na wengine pale juu. For example, Mheshimiwa Khalwale amekuwa kiranja kwa Senate, Chief Whip. Liz, wacha nikuulize, Chief Whip wako wangapi Kenya? Isipokuwa tu wa Senate wako wangapi Kenya?
Ni mmoja kwa siri.
Ni mmoja. Tumepoteza hiyo nafasi.
Imekwenda kwa bado.
Ninasema kama Kakamega County imetoka imeenda, na yeye ndiye alikuwa na hiyo kiti. Eugene Wamalwa alikuwa waziri, alikuwa na upeo wa juu serikalini, waziri wa ulinzi, waziri wa maji. Saa hii hana hiyo saa hii, kwa sababu alirudi chini. Saa hii Wetangula, ukifata hierarchy order of leadership on national level, yeye ni number 3. Kama hata sio mzuri kama jamii, hiyo ndio nafasi tuko nayo kwa serikali yenye inaongoza Kenya. Tukimtoa pale, itachukua muda mrefu sana ndio upate tena spika mwingine. Itachukua muda mrefu ndio upate tena prime cabinet secretary. Kwa hivyo wale sisi tunatoka nyuma, ndio tunaweza kuwa na ile kitu inaitwa ambitions. But si lazima tutumie hiyo ngazi kuchafua wale wako juu, kuwarudisha chini kwa matusi, ndio sisi tupande. Because unaweza sema na utapanda, upate kwamba hiyo nafasi imechukuliwa na wengine. Kwa ufupi nasema hivi, uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hao walichukua nafasi yao wakati ule, sisi tunakuja tunapata kama wako na hizo nafasi. Tuwapatie nafasi yao isonge, sisi tukikuja tutachukua. Kwa hivyo kusema kwamba Kenya Kwanza inaisha, haujui ya kesho. Mheshimiwa Ruto bado yuko, wao bado wako, Wewe umeenda upinzani, hiyo upinzani takana ikucha pamoja ikupatia wewe nafasi kama kigoko wa magharibi. Sasa mheshimiwa Natembeya nauliza, ni mzuri sana, ana leadership skills na hatutaki tupoteze, tunamhitaji kesho, lakini yeye ni governor. Tunataka kujua kwamba yeye atarudi kuwa governor ama anarudi kwa kiwango cha national government akuwe rais ama deputy. Kwa sababu
Lakini ameashiria kwamba anataka kuongoza jamii hii ya Waluhya zaidi ya pale ambapo hawa vigogo wamefika.
ndio hiyo, ndio maana nimesema leadership is nurtured. Yeye ako na historia, ametoka chini ya kuwa DO, saa hii amekucha mpaka akakuwa Rift Valley, nini inaitwa nini? Rift Valley Province. Unaona? Mkoa wa Bonde la Ufa. Amekuja amekuwa governor. Unaona? Angeleta jamii pamoja kwa kuambia wale vigoko wenye wako, ngaache mnasonga lakini hatusongi vizuri, tusonge hivi, mnihitaji mimi pia kwa meza nichangie tukisonga. Saa ile mnatoka hivi, hata mimi niko hapa. Itakuwa vizuri kuliko kuwapikanisha vita.
In short, unasema wafanye kazi wote kwa pamoja.
Wafanye kazi pamoja. Mzee anaweza ona mvua inakucha kama amekaa, wewe kijana kama hujaona. Lakini huwezi sema kwamba mama yako akizeeka, huwezi sema baba aliharibu ng'ombe. Kwa hivyo mimi nasema Natembeya ni ndugu yangu mzuri, ni mtu tunaweza hitaji kesho. Sisi tuko nyuma yake, we are not competition with him. Lakini yeye pia awache kuwa competition na kwa wale wako. Hawa kufika hapo pia walikuwa na ile usisimuko ilifanya wakafika pale. Kwa hivyo sisemi ile kitu, nasema ni kwamba tuende pamoja kwa kusikizana, kwa kupeana heshima kwa wengine, tukikaa kwa meza, tukiwasikiza, tukichangia, siku ile nafasi yao itakuwa imeenda, sisi tutacapitalize kwa ile hawakufanya vizuri na kwa ile walifanya vizuri, ndio tupate nafasi na tutakuwa na unity ya Mulembe Nation. Na kwa hivyo kwa saa hii hawa wenye wako hapa wakina Mudavadi na Wetangula, wao wanaweza kuwa wabaya, wao ndio tuko nao. Ukiwatoa saa hii itachukua muda wengine kusonga, na haitakuwa rahisi kusonga.
Luhya unity, elusive Luhya unity ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda.
Very elusive.
What is the way forward? Ni kipi ambacho
The way forward is not wale watu wako chini. Wale watu wako chini wao wanasema sisi ni watu wa Mulembe Nation. Hata wasemi Waluhya, wanasema because kuna Wateso huko, kuna watu Trans Nzoia wanasema wako Mulembe Nation. Ile kitu inatakana, unajua Mluhya ako na ile kitu hataki kushikamana na wengine. Kila mtu anataka aende njia yake, njia yake, njia yake kwa sababu ya ubinafsi. Ndio maana nasema it is very elusive because wananchi wa chini wako na mshikamano. Wanasema sisi ni Mulembe Nation. Na wale watu wa direct kwenda kwa kishikamana ni viongozi, lakini hao viongozi ndio wanakawanyika hapa juu. Kwa hivyo it will take time until they respect one another, until they know what power is wakiwa pamoja, until they know the negotiation skills kwa meza, until they get to understand that kukanyaga mwingine akirudi chini, we ukipanda haitasaidia.
sio kufanya.
Hiyo ndio itatuleta pamoja. Na wajaonja uongozi wa juu. Kwa siku ile wataonja ndio watajua kwamba lazima wakuwe na mshikamano.
Ningependa kusikia kwa dakika moja yale ambayo unataka kuwafanyia watu wa Malava, lakini kuna huyu anasema George Wafula, salimia mheshimiwa, ashikilie hapo tu. Kuna mwingine anasema I heard you prophesy of you winning mheshimiwa before by election, fanyia wananchi kazi, tunakuomba sana. Kuna mwingine anasema mheshimiwa, pongezi, lakini kazi kubwa ulio nayo ni kuhakikisha barabara ya Malava Samiti na Vaholo imewekwa lami na contractor yupo on site.
Yes. Kitu ya kwanza nilisema wakinipatia nafasi nitashukuru na nitawafanyia kazi.
Kwa dakika moja.
Barabara ya Samiti imeanza, na hiyo ilikuwa mipango ya Mheshimiwa Malulu alianza, na nilisema mimi sitaanza kufanya miradi mpya, nitaendesha ile Mheshimiwa Malulu alifanya kwanza, nimalize bila mapendeleo yoyote, na ndio nianze yangu rasmi. Lakini kazi nayo nitawafanyia. Na ukitaka nieleze vizuri, nitaanza na mambo ya stima. Stima kuna ile inaitwa last mile.
Na last mile ikikuja, kwa sababu tunaanzia kwa institutions, hizo transformers zote ziko underutilized. Nitahakikisha ya kwamba connectivity imeanzia kwa hizo zote kwanza, na mahali hata hakuna transformers because tume earmark. Mimi najua nimekuwa kwa system, nitahakikisha kwamba wamepata, kwa sababu mkikosa stima maendeleo haitapatikana kwa urahisi. Welding zinatakana zifanye, vinyozi vinatakana vikue, nyumba zinatakana zikue light, na nitahakikisha hata kwa nyumba ya nyasi, bora stima imepita pale, nyumba ya nyasi, kwa sababu wote ni wa Kenya, wote ni watu wa Malava, wote wanalipa tax, wako kwa mipaka ya Malava, watapata.
Kuna
Na ninataka kuambia tena, wale walinipikia kura, wale hawakunipikia kura, mimi nahakikisha nitawafanyia kazi, kwa sababu kura, siasa ya uhasama imeisha, kiongozi amejulikana, na kura ilikuwa si release. Sijui ni nani alinipigia na nani hakunipigia, lakini bora wako kwa mipaka ya Malava, mimi nataka turidhiane, nitafanya kazi.
Na ujui ni nani ambaye wote utasaidia kazi. Asante sana mheshimiwa kunipa nafasi kuzungumza nawe. We wish you the very best. 2 years and a half ambazo zimebakia, Mungu akujalie na ukafanyie kazi watu wa Malava, manake wanaandika tu na huna kila mtu, mheshimiwa niko na hii, mheshimiwa niko na hii. Wote utasoma pale YouTube na utahakikisha kwamba unawatekelezea hiyo kazi. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kukuwa nasi siku hii ya leo katika awamu hii ya UkumbiWaSiasa. Nimekuwa naye mbunge wa Malava David Ndakwa. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Liz Mtuku. Kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Roda Nyamai. Saa 3 atakuwepo hapa Victor Muyakane na mengi zaidi. Hivyo basi usicheze mbali zaidi.